Yes, mambo vipi? Tumeona baadhi ya mashabiki na wanachama wa Simba wakiongea na waandishi wa habari, wengine wakionekana wapo upande wa Mangungu, wengine wakionekana hawapo upande wa Mangungu, wakitaka Mangungu ajiuzulu kwenye nafasi yake. Mimi nataka kusema kitu kimoja ambacho tunatakiwa tuelewane vizuri. Mangungu amewekwa pale kwenye uongozi wa Simba kama mwenyekiti wa Simba kupitia wanachama wa Simba. Wanachama wa Simba wanawakilisha mashabiki wa Simba. Naomba tuelewane vizuri. Wanachama wa Simba wanawakilisha washabiki wa Simba na wanachama wa Simba wanawakilishwa na Murtaza Mangungu. Mangungu ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba. Tumeelewana? Kitu chochote atachosema mshabiki au mwanachama kinamuhusu Mangungu, hakimuhusu Mo Dewji. Mashabiki wa Simba hawamjui Mo Dewji, hawamuhusu. Yaani mashabiki wa Simba yeye na Mo Dewji hawajuani, kwa sababu Mo Dewji kakaa pale sio kwa ajili ya washabiki wa Simba, kakaa pale kama mdhamini. Mo Dewji yeye anaongea na mwakilishi wenu ambaye ni Murtaza Mangungu, na sio nyinyi washabiki, kwa sababu nyinyi washabiki nyinyi, yeye anaongea, Mo Dewji anaongea na nini na nyinyi? Hakuna cha ongea na nyinyi. Leo hii mnalalamikia kwamba Simba hawapati matokeo kwa sababu ya usajili mbaya, mnamlaumu Mo Dewji kwa sababu yeye anatoa hela. Sasa ndio, yes, yeye anatoa hela, si ndivyo? Na kamati ya usajili kila kitu ndio kaiandaa yeye. Je, muna haki ya kumlaumu wakati pesa yake? Nyinyi wa kumlaumu ni Mangungu. Yaani washabiki ya Simba, usajili ukiwa mbovu, wachezaji wakiwa wabovu, nyinyi mnatakiwa mwende front kwa Mangungu. Bwana Mangungu, mbona usajili mbovu? Kwa nini? Hebu kaongea na huyo mwekezaji. Kwa nini hatusajili wachezaji wabovu? Mangungu ndo anabidi atoke aende kwa mwekezaji na akaongea naye akamwambia, bwana, mbona usajili mbovu? Inakuwaje? Yeye amesimama pale kuwakilisha nyinyi. Lakini nyinyi washabiki hamtakiwi kutoka front na kumface Mo. Hamna mandate hiyo. Mnamface kama nani wakati mwakilishi mnaye? Mfano mdogo leo kila jimbo si lina mbunge. Mbunge si ndo anabeba mambo yenu yote ndo anapeleka bungeni. Je, tukiruhusu kila mwananchi aende bungeni patatosha? Hapatoshi. Kwa maana washabiki wote ambao wanalalamika Simba mbovu, wa kumlaumu ni Mangungu. Yeye asajili, lakini nyinyi ndio mwakilishi wenu. Nyinyi lawama zenu inabidi mdondoshe pale, mpeni pressure yule ili na yeye akampe pressure mwekezaji. Yaani kila kitu mlaumuni Mangungu. Mangungu akipeleka hoja zake kwa mwekezaji zikiwa hazitekelezwi, ndio anaita mkutano wa wanachama. Wanachama, mmenituma, nimefikisha hiki na hiki na hiki, lakini hawanisikilizi. Wanachama wana maamuzi yafuatayo. Maamuzi makubwa ni moja. Bana, hawakusikilizi. Tunaomba ukae pembeni. Tumchague jembe lingine ambaye ataenda kusikilizwa. Wewe si utoshi, una nguvu, hausikilizwi. Ngoja tumteue mtu mwingine, huyu akatuwakilishe. Si umeelewa? Hey, yaani Mangungu kama anasema mimi unanilaumu basi sistahili kulaumiwa, eh? Wewe unastahili kulaumiwa. Ila ukiona haustahili kulaumiwa, ite mkutano wa wanachama, waambie kwamba kila mnachonituma nakifikisha hivi hivi, lakini kikwazo hiki hiki.
Wanachama watachuja, wataona yes, kama unafikisha usikilizwe, maanake utoshelezi, kaa pembeni, tumweke mwingine, au tuitie huyo mwekezaji tumuulize mbele yako. Sasa Mangungu anaepukaje lawama wakati yeye kawekwa na wanachama ili yeye awe kiongozi wao? Kiongozi unakataje lawama? Au nyinyi mnaomzuia Mangungu kwamba asilaumiwe, mnamzuiaje? Kwenye engo ipi? Simba akifungwa mara tano na Yanga wa kumlaumu Mangungu. Simba akikosa ubingwa wa kumlaumu Mangungu, kwa sababu yeye hakifanyiki kitu bila kupitia kwake. Kwa nyinyi mamlaka yenu mliompa, hakifanyiki kitu chochote kitachofanyika kwenye klabu ya Simba lazima Mangungu kipite, kwa sababu yeye ndio kiongozi mkubwa. Mo huyo Mo na Mangungu mkubwa, Mo, mkubwa Mangungu. Kwa nini kwenye taasisi mkubwa asilaumiwe? Yaani nyinyi mnaomkingia kifua kwamba Mangungu asilaumiwe, kwa nini wakati yeye ndio kiongozi mkubwa kwenye klabu ya Simba? Mo Dewji anaweza kufukuzwa na Mangungu eh? Mo anaweza akasema tu sajili mchezaji huyo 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 na aweka. Furaha yangu mimi kuona Simba inakosa ubingwa, si mwekezaji natia hela yangu. Nikipata ubingwa sipopata ubingwa wako msiniulize, natumia hela yangu. Nyinyi wanachama na washabiki mnaoumia ndio inabidi mmwambie Mangungu, huyo mwekezaji vipi? Kama wewe utoshi hapo, tumwite tumweke mtu mwingine akatuwakilishe. Lakini Mo hamtakiwi kumgusa, mnamgusa kwa lipi wakati yeye anatumia hela yake?